Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, kilichotuleta mji kasoro bahari hapa naizungumzia Morogoro ni katika tafrija ya mayatima ambayo imeandaliwa na Darusaut chini ya Abdulhamid Fanani. Lakini mayatima, tukiwazungumzia mayatima hususan tunawaangalia zaidi wale ambao hawana uwezo, kwa sababu wapo mayatima lakini Mwenyezi Mungu kawajalia uwezo, lakini wale ambao hawana uwezo na wanaishi katika majumba ya watu, wanalelewa na watu wengine, hao ndio watu wa kuweza kuwafariji, lakini pia wa kuweza kuwapatia kile ambacho wao wanatamani kuweza kukipata kutoka kwa watu wengine. Ndio sisi pia tukafunga safari kutoka Dar es Salaam kuja kuunga mkono juhudi hizi ambazo zinafanywa na Darusaut chini ya Abdulhamid Fanani. Naitwa Mustafa Ismail, lakini hapa kuna baadhi ya vitu tu vichache ambavyo wataweza kugawiwa, lakini pia wataweza kupewa kama njia mojawapo kuweza kuwafariji, lakini pia kuweza kuwapatia vitu viwili vitatu kwa ajili ya kwenda kuendeleza shughuli zao mbali mbali. Lakini hapa pia kunazungumziwa katika swala zima la chakula na vitu kadha wa kadhaa, tutaweza kuona, lakini pia hali halisi kama unavyoiona, watoto ndio hawa hapa, lakini pia walezi wao watakuja kuja kuchukua kile ambacho kimeweza kuandaliwa na Darusaut kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kuwa basi wanapata faraja walau kidogo. Baada ya hapa tutaweza kuelekea ukumbini kuweza kuendelea na shughuli nzima ya kuendelea kuwafariji mayatima. Hapa mayatima nimetoka kuambia kuwa ni wale ambao hawana uwezo, sio mayatima wale ambao wana uwezo, ni mayatima wale ambao hana uwezo wa kuweza kukimu chakula, lakini pia na mahitaji kadha wa kadhaa. Kama unavyoona mtazamaji wa Thamarat TV, zoezi zima la kuweza kuwagawia vitu vichache tu vile ambavyo vitaweza kwenda kuwasaidia katika shughuli zao, lakini pia katika swala zima la chakula. Tukumbuke kuwa Darusaut ni kikundi au unaweza tukasema ni kundi ambalo limeweza kuanzishwa kutoka mwaka 2010 na sasa hivi takriban miaka 10, na katika kufikisha miaka 10 yake pia ikaona ni vyema katika mambo ambayo walikuwa wanafikiria kuweza kufanya kitu na mayatima, na hii ni kuweza kuwafariji mayatima, lakini kuhakikisha kuwa wanafurahi nao, lakini pia wanafanya mambo kadha wa kadha kuweza kuwafariji. Na kama unavyoona hivi, wale ambao unaona mbele yako kule ndio walezi ambao wanaishi na watoto yatima, ambao sio wote ambao tutakuwa nao kumbini, lakini nimetoka kuambiwa kuwa hawa ni wawakilishi tu, lakini kuna wengine ambao watakuwepo kule ukumbini ambao tutakuwa nao. Lakini kwa hawa ambao tuko nao sasa hivi, basi zoezi zima kama unavyoona
Abdulfanan, endelea na jambo lako.
bado kasimama.
Wewe endelea ndio.
Kama unavyoona mtazamaji, mambo yakiwa yanaendelea, lakini unamuona yule ni Zabibu akiwa anashirikiana kwa ukaribu kabisa na Nasra, lakini pia na Abdulhamid Fanani katika kugawa, lakini pia kuweza kuwapatia kile ambacho ni kama chakula, lakini pia ni tafrija ndogo tu kwa ajili ya kuweza kuwafariji hawa mayatima na wale ndo walezi ambao wanaishi nao, lakini pia wanakaa nao. Kwa Abdulhamid Fanani na Darusaut kwa ujumla wakaona ni vyema kuweza kushirikiana nao, na kama unavyomuona Zabibu pamoja na Nasra, hao ni miongoni mwa wanafunzi, lakini pia ni miongoni mwa wanadaru Saut. Pia wametoka Dar es Salaam kuja kuungana na wenzao katika kuhakikisha kuwa wanafariji mayatima. Tutaweza kuzungumza na baadhi ya walezi au wasimamizi wa mayatima kuweza kufahamu vitu kadha wa kadha, lakini pia wao pia wameweza kupokea vipi. Na hao ni baadhi ya vijana wa au watoto yatima ambao wanalelewa katika majumba kadha wa kadha, wakiwa wanatoa mkono wa shukrani kama hakuweza kuappreciate kile ambacho kimeweza kutolewa na Darusaut. Lakini tuweza kuzungumza na Abdulhamid Fanani, lakini pia tutapata kuzungumza na wale ambao wameweza kupokea au kina mama ambao wameweza kupata tafrija hii, wale ambao wanakaa na watoto yatima. Abdulhamid Fanani huyu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za muda huu?
Alhamdulillah, tumshukuru Mungu.
Hongera sana kwanza kwa juhudi ambazo unaendelea kuzifanya ndani ya Darusaut, lakini kwa hiki ambacho umeweza kukifikiria. Kwanza idea ilikuwaje ukaamua kuja kushiriki, lakini pia Tafrija hii ndogo na mayatima.
Idea ni kutokana na adha wanazopata mayatima na pia kuangalia sasa hivi ulimwengu, watu wengi wamepoteza sana swala hili la huruma kwa mayatima. Mayatima wanaishi katika nyakati ambazo si nzuri, hawajui siku wao, hawajui kesho yao, kwa hiyo wanakuwa wanapata tabu sana. Kwa hiyo nilikuwa nimefikiria nikaona kwamba ni bora kwa at least kwa kile kidogo tulicho nacho ambao tunapata, sio kwamba tunapata, hapana, isipokuwa kwa kidogo tulichokipata pia tuwagawie na wao, kwa sababu wanakuwa katika mazingira ambayo ni magumu sana, na watu sasa hivi wamepoteza ile morali ya kuwasaidia hawa mayatima kutokana na adha yao walionayo. Kwa tukaona Darusaut at least tujikite katika tukio hili, ndio maana tukaweza kuwasaidia hichi kilichopo. Lakini pia baada ya hapo kuna fungu ambalo pia tunapatia la 350,000 ambayo hiyo itawasaidia pia katika harakati nyingine ili kuendesha maisha yao na mengineyo pia.
Kuna watu ambao wana uwezo lakini wanakuwa wazito sana kutoa. Kwako umetoa kwa sababu una uwezo mkubwa wa kutoa au nini ambacho kimekusukuma zaidi?
Kama nilivyotangulia kusema awali kwamba si kwamba na uwezo, hapana, isipokuwa kile ambacho nilichopata mimi pia na tayari, kwa sababu nilichokuwa na malengo kwamba anapokula pia na wao wale. Kwa hiyo sasa kinachopatikana basi tunawasaidia pia na wao, sio uwezo. Kwa hiyo mimi kitu ambacho kwanza kutoa sio tajiri, isipokuwa ni moyo, si ndio? Kwa sababu kuna wengi matajiri lakini pia moyo kutoa hawana. Kwa hiyo kuna watu ambao wao huwa wanajua kwamba swala la kusaidia mayatima eti mpaka mtu anamiliki milioni 1, milioni 2 kuendelea. Mtu kama anamiliki 20,000 eti yeye hapaswi kumsaidia yatima. Yatima inatakiwa msaidie kwa hali ulionayo, kwa kiasi ulichonacho, chochote kumpatia. Kwa hiyo ukiangalia, ukiwa na malengo ya kusaidia, kusaidia. Kwa sababu hapa hii ni malengo, yote haya ni malengo tuliyokuwa nayo. Pengine Allah katia nusu na baraka katika harakati zetu sisi za kazi hii za uimbaji, kufikisha pia ujumbe kupitia anashidi, kupitia kaswida hizi tunazozifanya, Mwenyezi Mungu anaweza kutia baraka, kwa sababu tayari kuna jicho letu ambalo linaangalia sehemu ambayo tayari imepoteza ile hamu ya kuishi kutokana hawajui pia, hawajui yani wanakula wanachokipata, hawali wanachokitaka.
Kwa hicho ambacho umekianza ni kidogo, lakini kina maana sana mbele ya watu ambao wanajifunza, lakini pia kwa hawa watoto yatima, lakini pia kwa wale walezi ambao wanawalea. Nini baada ya hapa?
Baada ya hapa, hili tunachokifanya ni ili jamii pia inavyosikia na kuona, ili na wao pia wahamasike. Lakini pia baada ya hapa tunaendelea kufanya harakati hizo hizo kwamba tumetoa leo, lakini sio mwisho, sio mwisho. Tunaendelea hivyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano Darusaut nipo mimi, lakini pia ipo Sheikh Musa Haruna Bolingo ambao na yeye ndio shekhe wetu na ndio pia mlezi katika hii Darusaut. Umeona? Kwa hiyo sasa na yeye pia anajaribu kutoa mwongozo na kuzidi kutupa ile umuhimu wa swala la mayatima na kwa vipi. Kwa hiyo sisi tunafanyia kazi zaidi, tunaendelea kufanya. Kwa hiyo zaidi sio mwisho. Sio mwisho.
Mwisho kabisa tumalizie na hili kwa kuna watu ambao wanatamani labda kwa kile ambacho wamekiona, wanatamani kushirikiana na Darusaut, wanatamani kushirikiana na Abdulhamid katika initiative hii. Ruksa ipo ya kuweza kushirikiana katika hili, lakini kwa mtu ambaye anataka labda kushiriki na wewe, ambao labda una mileage ya kuweza kuwajua mayatima wanapatikana katika nyumba zipi na zipi na zipi, una kipi cha kuambia?
Cha kuambia kwamba ni mawasiliano tu. Mimi njia ziko wazi, njia ziko wazi za watu kushiriki na mimi katika harakati ya kuendesha jambo hili la kheri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda ataka afuatilie, anaweza kuingia pia katika mitandao ya kijamii kunitafuta kupitia jina la Abdulhamid Fanani, Abdulhamid Fanani, ambao pia ziada ya hapo namba za simu ni 0716110807, ili tuweze kushirikiana pamoja katika kuchangia hiki, kwa sababu unajua kuna baadhi ya watu wanatengeneza maisha yao kupitia migongo ya mayatima ambao Mwenyezi Mungu anawachukia sana. Yaani mayatima watu wanatumia njia ya uyatima kwa ajili ya kupata riziki zao, kuendesha maisha yao. Hiki kitu ni mtihani, ndio maana sisi tunasimama kidete zaidi kusemea hilo. Na ombi langu zaidi, mtu ambaye atakuja kwa ajili ya kushirikiana na mimi kwa ajili ya kuwasaidia kweli wa mayatima kwa dhati, basi milango iko wazi. Lakini kama mtu anakuja kwa ajili ya ria, kwa ajili ya kuchuma, kwa ajili ya maslahi zaidi, Tafadhali, mimi simtaki mtu wa design hiyo, kwa sababu hatuwezi kuwapea. Ndio maana hili nalisimamia mimi pamoja na vijana wangu ambao hao wako hapa na wengine pia wapo wameshatangulia kule mjini kwa ajili ya kuandaa harakati nyingine pia katika hilo.
Nakushukuru sana.
Asante sana, mimi shukrani sana Thamarat TV. Allah pia akujalieni pia katika jambo hili la kheri na mengineyo pia.